Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jana tumefika kuwa mtu anatakikana akiwa hai atoe wasia, na wasia mzuri mwanadamu hata aseme nani anafaa kuniosha, nani anafaa kunikafini, nani anafaa kuniingiza katika kabri yangu. Kwa hiyo hata kama atahusia, yule wasia wake mtu atakuwa yuko mbali, wasia wake unatakiwa ufanyiwe kazi, walau kana baidan. Na haya tumetoa wapi? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Siddiq, radhi za Allah ziwe juu yake, auswa bi an, amehusia sahaba huyu kuwa yeye aoshwe na zaujatihi Asma binti Umais, aoshwe na mke wake Asma binti Umais. Abu Bakar alikuwa ana mke alikuwa anaitwa nani? Asma binti Umais, na yeye akapata mtoto wa kike vile vile akamwita Asma binti Abi Bakri. Kwa hiyo Asma ni mkewe, Asma ni mwanawe. Sisi tumefahamiana? Na huyu Abu Bakar, huyu mke yeye alirithi kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar alipouawa katika vita vya Muta, akamwacha huyu mwanamke mjane. Basi na yeye Abu Bakar akamuoa mwanamke kama yule. Baada ya kufa Sayyidina Abu Bakar, mwanamke huyu Asma binti Umais akaolewa na Ali ibn Abi Talib. Na baada ya kufa Ali ibn Abi Talib akaolewa na fulani, sina haja kutaja tena mlolongo, lakini aliolewa na kila mwanaume anayemuoa anakufa. Sasa swali hilo, wewe huyo utamuoa? Nacheka. Basi mambo yako kama hivyo. Kwa hiyo akahusia, mimi natakiwa kuoshwa na mke wangu Asma binti Umais, huyo wa kwanza Siddiq. Kwa nini alihusia? Kwa sababu mwanaume pengine alikuwa na mapungufu yake, ana aibu zake, hakutaka zionekane na nani, watu wengine. Na hii ni jambo kubwa sana. Mwanaume ukiishi na mwanamke, yule mwanamke akaziona aibu zako zote, kisha akakuvumilia, akastahamili kuwa na wewe, mwanamke yule mtakuwa mheshimu sana. Yaani kajua mapungufu yako, kajua aibu zako, kisha bado kakubali kuendelea kuishi na wewe. Sijui tumefahamiana? Maana yake sisi tukijua mapungufu ya mtu tena hatutaki kukaa naye, ndivyo sivyo? Ah, nitatafuta mwingine. Mwingine ananiambia, Sheikh Muhammad, nataka nipate mke kama Bibi Khadija, mke wa Bwana Mtume. Nikamwambia sawa sawa, nitakutafutia, lakini sharti na wewe kama Bwana Mtume. Akanambia siwezi, basi nitafutia wao akina Fatuma Majoka. Sijui tumefahamiana? Sharti wewe ukitaka kitu fulani na wewe anza kuwa, usiamurishe tu. Ndio pale Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wako katika haji, akaambia maswahaba, nyoeni nyele. Sahaba kila mmoja anapiga story na mwenziwe, nyweli nyele, kila mmoja. Mtume akakasirika, na wahimiza maswahaba, hawataki, hawanisikilizi. Akamwambia mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mkewe mmoja akamwambia hivi, hawawezi kunyoa ila anza kunyoa wewe ya Rasulullah, nenda kamwite kinyozi. Ah, nianze mimi? Akasema ndio. Mtume alivyoita kinyozi, alivyoweka tu kichwa, nao kila mmoja mbio akaitafuta kinyozi wake akaanza kunyoa. Haya ndo katika mambo mazuri ya kumfundisha mtu.
Unatakiwa umfundishe kwa vitendo kabla ya maneno. Na mtu wa pili alohusia aoshwe, Anas radhiallahu anhu. Anas ni khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtumishi wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo alikuwa akifanya kazi ya Bwana Mtume. Anasema Anas ibn Malik, nimeishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10, lakini sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amenibadilikia hata siku moja. Manake malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nilikuwa ni ajabu sana. Tumsaleni Mtume. Malezi ya Bwana Mtume yalikuwa ni ajabu sana. Sisi tunafaa tuchukue malezi alolea Mtume alivyowalea maswahaba. Mtume alikuwa akiishi na mtoto wake wa kike, malezi yake yalikuwa ni ajabu. Maana yule mtoto wa kike alikuwa anaitwa Fatima. Fatima nyote mnamjua, Batul Az-Zahra. Mume Fatima alikuwa akiitwa nani? Ali ibn Abi Talib. Fatima alikuwa maskini daraja ya mwisho, yeye na mumewe, mpaka ilifika hatua mara moja Mtume akaenda nyumbani akiwaona watoto wake wakicheka wanaanguka chini, Hasan na Hussein wakicheka wanadondoka chini. Mtume akauliza, nini? Mbona wanaanguka chini? Tumsaleni Mtume. Akasema, leo tuna siku ya tatu watoto hawa hawajala, kwa ile njaa imeshika, hawawezi tena kusimama. Mtume alihuzunika sana. Basi kumbe Mtume mwenyewe alikuwa hajala naye. Sasa Fatma ilifika hatua Mtume siku ya pili yake akajiliwa na watu, wakamletea mbuzi, wakamletea hela, wakamletea vitu vyote vya thamani. Sayyidina Ali akamwambia nani? Fatma akamwambia nenda kamwambie babako angalau akupe mfanyikazi mmoja akusaidie kazi na akupe japo kambuzi tupate nyama ya kuweza kula. Fatima akatoka, angalia malezi alioliona na babake, akatoka. Alivotoka akasimama katika mlango wa babake. Cha ajabu, babake alikuwa anajua hata ile hodi anaubisha mwanawe. Akamwambia mmoja katika wake zake, huyo si mwingine ni Fatima. Fatima alipoingia ndani kumwona babake akatabasamu, akaona aibu kumwomba babake, karudi. Na Mtume alikuwa akimuona Fatima anasimama, kisha anamshumu katika kipaji chake cha uso, na Fatima naye anasimama anamshumu katika mkono wake babake. Kisha Mtume alikimwambia, anti ummi baada ummi, wewe ndo mamangu baada ya mamangu. Tumsaleni Mtume. Haya ni malezi. Fatima akasikia dhiki kumwomba babake, akasema siwezi kumwomba babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, na kuona wewe una haja, haiwezekani wewe una haja. Akaambia nilikuwa nimekuja na jambo. Jambo gani? Nilikuwa nataka mfanyikazi. Kaogopa kusema nataka nyama ya kula. Akaambia wafanyakazi wameisha wote, tushawapa watu, lakini je, nikwambie bora kuliko mfanyakazi? Manake mimi nachoka sana. Akamwambia nitakupa Panado, nitakupa Vivian, ambayo kama umechoka ukiwa mwanaume mwanamke, ukiitumia dawa hiyo maumivu kilala yako sawa. Akaambia nipe nami Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kabla ya kulala sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha eka kwenye mwili wako mzima isipokuwa katika sehemu za haja. Fatima anasema nikaenda kufanya yale, nimeamka utafikiri nimepigwa sindano wa ganzi, mwili wangu ukiwa na nishati na nguvu na kila kitu. Tumsaleni Mtume. Hiyo ndo dawa kubwa ya mtu ambaye anaichoka sana, akiamka awe na nguvu, dawa yake ni hii. Kwa hiyo Fatima alikuwa ni mtu wa adabu sana, kwa sababu kalelewa na mtu mwenye adabu sana. Lakini Fatima kidogo alikuwa akikwaruzana na mamake wa kambo, alikuwa Sayyidatuna Aisha. Bibi Aisha alikuwa bado mdogo na Fatima rika zao zina nini? Basi saa nyingine wakikerana, alikitoka Fatima akimsogelea yule mamake Sayyidatuna Aisha, ugomvi umeanza. Bibi Aisha anamwambia nini? We nini we? Mamako wenyewe alikuwa mzee, mimi babako kanipata bado mtoto mdogo, utasema nini? Ondoka hapa. Sasa Fatima anakasirika, katukaniwa nani?
Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia. Mtume kwa mahaba yake na mapenzi anaambia, kwani umeambiwa nini? Anaambia kamtukana mamangu, kasema wewe umemuoa ni kizee, kishaolewa na wanaume wawili. Akaambia ndio, hajakosea. Na wewe kaambia Fatima, na mamangu kampata babangu, hajaguswa na mwanamke yoyote, wewe umekula makombo. Akafurahi kwenda kule, akaambiwa fa Aisha radhiallahu anha waradhaha, babangu mama yeye kampata, wewe tayari mama kishamaliza mambo yote. Bibi Aisha akaanza kulia naye. Mtume akatoka kwenda kumbembeleza mkewe. Angalia hikma za hali ya juu. Sijui tumefahamiana. Mara moja sana tuna Fatima sana, yeye alikuwa anapenda kuamiliana na wale wake za mtume wakubwa, kina Zainab, kina Ummu Salama, alikuwa upande wake. Sijui tumefahamiana. Sasa mtume akawa amezidisha zamu za kulala kwa nani? Kwa Aisha, kwa sababu alikuwa mgonjwa na aliomba idhini, akawa anapenda kukaa kwa Aisha. Basi wale wanawake wa mama wakubwa akamsikitikia, akaambia mwambie babako Aisha tu kadha wa kadha wa kadha, mbona sana tu Aisha tu. Basi akatoka na ujumbe ule mpaka kwa Bwana Mtume. Alipomwona babake anamtazama Mtume, akaambia baba, wewe kwa Aisha tu wewe muda wote na kule wako. Mtume akamuuliza, je, wewe hukipenda anachokipenda babako? Akasema nakipenda. Akasema mimi napenda kukaa kwa bibi Aisha. Akaondoka huyo. Haya ndio malezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikilea. Leo tutazungumza kwa muda mchache kwa sababu na umeme hauko na jenereta, tusije tukaimaliza tuipate na lasiri, au mnasemaje? Maana unaweza ukala chote ukakosa kesho. Basi tunaweka cha lasiri tukijaliwa inshallah. Na mtu mwingine khadim, sasa huyu ndio mtumishi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik, na huyu ndio tutamtaja kwa mwisho. Auswa, alihusia haswa Anas ibn Malik aoshwe na bwana mmoja alikuwa anaitwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin huwa ahadul aimma tabiina. Huyu yeye si sahaba, lakini yeye ni tabiina. Tabiina ni wale ambao waliowaona nani? Maswahaba. Sisi tumefahamiana. Sasa huyu sahaba kausia aoshwe na tabiina Muhammad ibn Sirin. Na mkisikia yule mwanachuoni mtafsiri wa ndoto, kana mashuhuran bitabiri ru'ya, yeye ndo alikuwa ndio mtu ambaye expert. Ukiwa na ndoto yako ambayo huelewi, ukimweleza yeye atakueleza maana yake. Tumsalieni Mtume. Imepokelewa huyu bwana mfasiri wa ndoto, annahu jaahu rajulun, mara mmoja alijiwa na bwana mmoja, faqala lahu, yule bwana akasema kumwambia Muhammad ibn Sirin, innani, hakika mimi, raaitu fima yara naima, nimeyaona yale ambayo mwenye kulala anayaona. Manake kauta ndoto, eh? Tuko pamoja? Anasema walam yasmauhu, anasema rajulan, nimemwona mtu nabatat fi saqihi sha'r, ameota amemea katika muundi. Muundi tunaojua huu ndo muundi, eh? Hii ugoko wake ameota nini? Majani yao, ameota kama nyele nyingi zimeota kwenye mguu. Nimemuotea mtu hiyo ndoto. Sikiliza, hii ina maana kubwa. Fama ta'wilu ru'ya, hebu nieleze sasa mtu huyo aliomuota ndoto hiyo maana yake nini? Ukiota kumeota kitu, Kiswahili kigumu, ukiota kumeota kitu ndo nini maana yake? Tuseme vipi? Ukiota kumemea kitu kwenye mguu wako, maana kuota na kuona njozi pia Kiswahili sawa sawa, ndio maana Kiswahili ni muhimu tukijue. Kwa hiyo sasa akasema Muhammad ibn Sirin anaitafsiri ile njozi iliyopatikana, hadha rajulun yarkabuhu dain, huyu alota ndoto hii atapata madeni makubwa sana. Huyo mguu wake uliopata nyele atapata madeni, atadaiwa daraja ya mwisho kwa madeni. Thumma yusjan, kisha ilo deni litamsababisha akamatwe afungwe. Thumma yamutu fi sijinihi, Kisha atakufa humo humo gerezani. Anaeleza ndoto. Faqala lahu rai, yule aliyoiona ndoto akasema, raaituha fika, hiyo ndoto shekhe ulioitafsiri ni wewe, nimekuona unaota miguu, kwenye miguu yako unaota nywele au unaota majani, na ndo kisha tafsiri hiyo. Fawaqaa alladhi hakahu Muhammadu fi ta'biri wa ta'wil, kile ambacho alichokieleza kwenye ndoto kikatokea kweli. Akakutwa na madeni mengi, alikuwa na mafuta, mfanyabiashara mkubwa sana, anauza mafuta. Yale mafuta ya kula yakachukuliwa panya akawekewa kwenye mafuta yale, mafuta yote itabidi yamwagwe. Sasa alipe zile hela, hajauza, analipa nini? Akachukuliwa na wenye mafuta wakamsweka wapi? Ndio sababu yake. Sasa thumma sujina, kisha huyu bwana akafungwa. Thumma mata fi sijnihi, huyu mwanachuoni mtafsiri wa ndoto na vile vile akafa akiwa gerezani. Katafsiri ndoto ni ya ukweli, si hizi ndoto za sasa watu za urongo bwana. Siku hizi kwenye redio, kwenye wapi, mtu anakuambia ndoto sijui umeota hivi. No, ndoto za uongo, msikubali ndoto hizo. Na mtu ukiwa na ndoto usije ukamweleza yoyote, kwa sababu ndoto inaeleza maisha yako yote. Mkimsoma Freud yule mzungu Mjerumani, Mbelgiji, ameeleza mambo yote kwa upana. Ndoto inaeleza maisha yako. Ndio naambiwa hufai kumweleza ndoto mtu mpaka njozi yako umjue huyu ni mcha Mungu kweli kweli, si hasidi, si adui, kisha ni mtu ambayo akili yake imetulia. Habari hii hatoeneza kwa mtu mwingine, ndio ueleze. Mnakumbuka Yusuf alipomwambia ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota jua na mwezi zinasujudia. Yule baba alisemaje? Ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, ndoto hii usije ukawasimulia nani? Ndugu zako. Wewe fikiria, Qur'ani hasa imekatazwa ndugu yako simsimulie ndoto. Babu Atibu upo? Sio kila ndoto unaeleza eh. Fayakidu laka kaida. Angalia, ikaeleza kwa nini usimweleze ndoto. Ndoto yako ikiwa nzuri atakutengenezea mpango wa kukuharibia. Naambie ndoto tu usieleze. Je, mafanikio? Sasa mtajaza nyinyi, utakuta watu leo mafanikio yao, ukitaka kuona mafanikio ya fulani angalia WhatsApp yake kaeka nini, utaona leo kala biriani kaipiga picha, siku ya pili kapata degedege, kajenga nyumba kaipiga picha. Siku hizi mpaka kwenda hija na umra, sharti hija yako Mungu aikubali, lazima upige picha kwenye ndege, kwenye Alkaba, kwenye hadhara ya Bwana Mtume. Hija yako itakuwa imekubalika, au sio? Kama hujafanya hayo, hija yako haijakubalika. Mambo ya kisasa yalivyo. Tumwombeni Allah tupe salama. Kumbe mnajihusudu. Mtu akioa mkewe atampiga picha, niko na mawife, tuna spend, tuna pep tank. Wewe wazimu, mke wako sio kama kitabu cha maulidi kila mmoja akione, mke ni wako tu. Sasa huo ndo halisia. Sisi tumevamiana. Basi naona tumalizie hapa, dakika mbili tumalize. Huyu bwana akafungwa. Baada ya kufungwa na Yusuf hivyo hivyo, angalia kilivyotokea ile ndoto. Yeye sio alohadithia ndugu zake. Kulikuwa kuna dada mmoja katika masuria wa Nabii Allah Yaqub, alisikia baina ya mtoto, yani mtumishi wa ndani, kisha msuria wake aliyomiliki kwa mkono wa kulia, alisikia mtoto wa kiume akimweleza babake, bwana mzee, nimeona hivi na hivi na hivi, akimkataza. Kumbe yule mwanamke alikuwa akisikiliza, alikuwa anaitwa Balha. Huyu Balha akayabeba maneno kama yale ya ndoto, akaenda kuwasimulia nani? Wale kaka zake Yusuf, bwana Yusuf kaota kadha wa kadha. Zile habari zilipofika wakakaa chini, wakasema, huyu Yusuf nyota na mwezi na jua hizi zinamsujudia, bila shaka atakuwa ana maisha mazuri. Umeona ndoto inavyoeleza. Shekhe, msifanye mchezo. Wahai wenyewe ulikuwa unakuja kwa ndoto.
Siku za mwanzo kinachotokea usiku, mchana kinatokea vile vile. Na kuna mambo Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwenye ndoto, kama hutaki hutaki tu wewe, lakini ni ishara. Ndoto kile ikijirudia, kuna ujumbe, message Allah anakusendia, ilham. Sijui tumefahamiana? Sasa waliposikia ndoto iko vile, wakapanga tufanye nini, wakakaa kikao. Kikao kile kiongozi wao mkubwa akateuliwa ni Ibilisi. Hawakujua wao kama Ibilisi. Alikuja na kilemba na mbuzi wake, akakaa, akawaambia, mimi ninachokushaurini muweni. Ndoki ikapita, uktulu Yusufa au itrahuhu. Sasa sitaki kueleza mambo ya suratu Yusuf, takuwa tumekwenda mbali, lakini hapa kuna masomo mengi. Hata yule Zulekha alokuwa amemtaka Yusuf akambaka, kambaka Yusuf kwa sababu ya kwenye ndoto, kambaka Yusuf kwa sababu kaona kwenye ndoto, akasema ni huyu. Vipi alimbaka Yusuf? Zulekha alikuwa ni msichana mzuri wa Kikibtia, Kimisri pale. Ujanani mwake yeye, babake alikuwa ni mtu mkubwa, ana uwezo, kisha yeye mwanamke alikuwa ni mzuri sana. Akaota usingizini anaolewa na waziri wa mali, wazirul malia, tajiri mkubwa tena mzuri, anang'ara, ana cheo kikubwa. Zulaikha alimuona yule ambaye atakayemuona wapi? Mumewe. Kamuona wapi? Kwenye ndoto. Sijui tumefahamiana? Kamuona wapi? Kwenye ndoto. Na haya mambo mtathibitisha, kitu cha kuona tu kinaharibu maisha ya watu na ndoa za watu. Kamuona kwenye ndoto, alivyokuja yule waziri wa mali kumposa, si yule aliomuona kwenye ndoto, mpaka hapaelewani. Sijui tumefahamiana? Alivyoletwa Yusuf ndani ya nyumba yake, ndio yule aliomuona kwenye ndoto. Unatarajia nini wewe? Kwa hiyo akawa anamlea mumewe, akimlea mumewe, mapenzi yakahama kwa mume, yakahamia kwa nani? Kwa sababu ndio chuzi yake aliyomchagua akiwa wapi? Na kweli alimkosa kwa kumbaka, akampata kwa kuolewa na Yusuf baadaye, na Yusuf akawa vile vile waziri wa mali. Mmeona ndoto madhara yake, lakini mmeona madhara ya ndoto ikampeleka Yusuf apelekwe wapi? Gerezani. Na mume akose nini? Akose mke. Mmeona ndoto. Kwani leo kuna mtu asami kanambia, ame fulani sitaki aje kwangu. Nikamuuliza, kwani hutaki aje kwangu? Anasema, mke wangu bwana analala na picha yake anaweka hapa, picha ya msanii yule alofariki, msanii wa Tanzania yule alofariki mwaka 2012, Steven Charles nani, basi yule. Sasa mke yeye alikuwa akilala na picha ya Steven Charles anaweka hapa, hajawahi kukutana naye, kamuona tu kwa yale malavulavu yake anayoonyesha kwa wanawake, mahaba ya kahama kwa mume yakahamia kwenye picha ya Steven. Naona hiyo sio ndoto, ni live. Kwa hiyo vitu hivi mnatakiwa muvichunge sana. Kwa hiyo nimeelezea kwa ndoto, lakini huyu Ibn Sirin, nimalize mazungumzo. Anas ibn Malik alihusia mimi nioshwe na huyo. Thumma mata Anas, Anas yakafa, fa ukhrija min as-sijni, akatolewa gerezani, waqama bighasli, akamuosha, thumma uida ila sijni, kisha akachukuliwa akarudishwa wapi? Gerezani, na yeye akafa huko huko. Hapa mimi ndo nitasimama. Ndo Arabu katika misomo yao ya zamani anasema mtu yoyote akiota mguu huu muundi, basi mtu huyo atakutana na majanga makubwa sana. Tafsiri hizo ulama wameziweka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma iftah lana bil khair wa khtim lana bil khair, sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif, ultuf bina fima jarat bihi al maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.